Yes, bwana, ukizungumzia ngoma ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika wiki hapa ya kwanza kabisa ya mwezi huu hapa wa 11, nazungumzia nyimbo hii hapa ambayo imetoka juzi juzi hapa siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 katika mwaka 2022. Nyimbo inaitwa Nitongoze, na nyimbo hii ameimba mtu mzima Chui ama rayvanny, amemshirikisha mtu mzima Chibude, Diamondplatnumz Simba kutoka pale WCB. Tukumbuke wazi kabisa kwamba hii ndo ngoma ya kwanza kabisa katika mwaka 2022 ambayo moja kwa moja imewatambulisha rayvanny pamoja na Simba kwa pamoja, lakini pia vile baada tu ya kutoka katika record label ile pale ya WCB. Sasa kuna jambo ambalo limekuwa zito ambalo limekuwa liki hang out katika mitandao ya kijamii, na ile hapa ni jambo kubwa kweli kweli, yani mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang na pamoja na mtu mzima Harmonize mwenyewe wameenda viral baada tu ya mashabiki wa mtu mzima Harmonize kuiponda nyimbo ambayo imetoka juzi juzi siku ya tarehe 11 mwezi huu hapa, nyimbo inaitwa Nitongoze. Bwana, nitakusomea vitu ambavyo vimetokea katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo mtu mzima rayvanny mwenyewe amewajibu mashabiki wote wa timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Nikwambie tu kwamba katika mwaka 2022 tunafahamu kwamba mtu mzima rayvanny aliweza kujitoa katika record label ile ya WCB mwanzoni kabisa wa mwaka huu hapa, na tunafahamu kwamba mtu mzima rayvanny ameweza kulipa kila kitu takribani milioni 900 pesa za Kitanzania ili mradi tu aweze kujinasua na kujitoa katika record label ile pale ya WCB. Jambo hilo lilifanikiwa vizuri kabisa kwa asilimia 100, lakini nafahamu kwamba mtu mzima rayvanny akaanza kuanzisha record label yake inaitwa Next Level, na ameweza kumsajili msanii mmoja tu ambaye ni Mac Voice. Sasa kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea chini ya kapeti vikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima rayvanny Vanny Boy bwana ameshindwa kuihudumia Next Level, yani ile record label yake ameshindwa kuihudumia, na kama unavyofahamu kwamba record label bwana inahitaji hela nyingi, hela nyingi ya kuendesha record label, lakini pia vile vile na kuwa na skills za kutosha katika uongozaji wa record label. Tunafahamu kwamba hata mtu mzima kwa upande wa pili kule, mtu mzima Konde Boy bwana, kuna baadhi ya wasanii anaweza kuwapunguza kwa kasi mno. Yaani amepunguza takriban wasanii wanne katika mwaka huu hapa 2022. Hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amefail katika swala la uongozi ama management, lakini pia vile ni swala ambalo ni kubwa kuongoza record label ile kubwa ya Konde Gang. Sasa ukiangalia katika record label hizi kubwa mbili, yani Konde Gang na upande mzima wa WCB, WCB wanaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuendesha record label yao kwa sababu una vyanzo vya mapato vingi. Na kama unavyofahamu kwamba ukiwa na vyanzo vya mapato vingi basi maisha yako yanakuwa rahisi sana, kwa sababu unakuwa utegemei jambo moja la kuingiza kipato, yani unakuwa na jambo tofauti tofauti ambalo vinakuingizia kipato. Sasa mtu mzima rayvanny bwana, tunafahamu alitoka record label ya WCB, lakini vile vile tunafahamu kwamba juzi juzi hapa zimesikika zile za chini chini kwamba mtu mzima rayvanny bwana amerudi kimya kimya katika record label ya WCB na kuweza kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea huko nyuma, lakini pia vile kupata tena ushirikiano mzuri kabisa na babake mzazi kabisa kutoka record label pale ya WCB, namzungumzia hapa mtu mzima diamondplatnumz. Sasa bwana, umefanya ngoma hiyo hapa inaitwa Nitongoze, na ni ngoma ambayo imekuwa ikibank kweli kweli katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile katika mitaa tofauti tofauti, basi kupita ngoma kupita katika mitaa tofauti tofauti, basi ngoma hii hapo utakuta ikipigwa kweli kweli katika sehemu tofauti tofauti, ili mradi tu kuonesha wazi kabisa kwamba rayvanny na mtu mzima diamondplatnumz wamerudi kwa kasi katika mwaka 2022. Tukumbuke wazi kabisa katika upande wa Konde Gang, mtu mzima Harmonize bwana ameachia album siku ya tarehe 28 mwezi huu hapa wa 10, na albamu inaitwa Made for Us, ina takriban ngoma 14. Albamu inafanya vizuri, lakini albamu ya mtu mzima Konde Boy bwana hajafanyia chochote kile, hajafanyia promo, hajatumia machawa kupromote albamu yake hii hapa ya Made for Us, lakini albamu inafanya vizuri kweli kweli katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Nilikwambia kwamba katika mtandao ule wa Boomplay ina takriban views ama streams takriban milioni 30 na zaidi. So jambo la kitoto kuzingatia kwamba albamu ambayo haijafanyiwa promotion ya aina yoyote ile katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa nimekupa story fupi ikiwa kama ni intro ama ikiwa kama ndi kidokezo cha kwanza kabisa, lakini twende kwenye main point ambayo imetuweka mimi na wewe mpaka sasa hivi tunasikilizana.
Jambo ambalo limekuwa likizungumziwa bwana ni kuhusu nyimbo hii hapa ya mtu mzima RAYVANNY featuring Simba inaitwa Nitongoze. Nikwambie tu kwamba mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang bwana wameipenda sana nyimbo hii hapa, wameonyesha wazi kabisa kwamba ni nyimbo ambayo haina maadili mazuri, lakini pia vile katika jamii, lakini pia vile vile nyimbo mbaya. Yani watu wamependa beat tu ya nyimbo, lakini nyimbo yenyewe kama nyimbo hamna chochote. Yani hapa S2kizzy amefanya jambo kubwa kutengeneza beat kali na kuwabeba wasanii hawa, lakini nyimbo kama nyimbo hamna kabisa. Hao ni mashabiki wa timu nzima ile ya Konde Gang, na kuna maujumbe wameweza kuandika jumbe nyingi sana katika page nzima za Instagram. Lakini pia vile vile RAYVANNY bwana naye ameweza kuwajibu sababu alama zimekuwa ni nyingi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile RAYVANNY bwana ameweza kuwajibu kuhusu nyimbo yake hii hapa mpya kabisa inaitwa Nitongoze. Bwana, kuna jamaa anaitwa Rafiki underscore wa Harmonize underscore official. Aliweza kuandika hivi katika page yake nzima ya Instagram siku ya jana. Aliweza kuandika hivi: nyie kwa nyimbo zetu za Nigeria kila tunzo kubwa watachukua, ila hii nyimbo mbovu, ila tu biti tu. Nadhani mnamuelewa vizuri kabisa kwamba jamaa amesema kwamba kwa nyimbo zetu hizi kila siku wa Nigeria watakuwa wakichukua tuzo. Lakini tu S2kizzy ndo anabeba wa Tanzania ama anabeba wasanii wa kibongo kwa kutengeneza biti kali, lakini kwa wasanii wa Tanzania akiwalenga Nasibu Abduli ama Diamond na mtu mzima RAYVANNY, nyimbo yao hii mpya kabisa inaitwa Nitongoze, amna kitu kabisa. Ni nyimbo ambayo ni mbaya, ila tu biti ndio imekuwa ikifanya vizuri katika nyimbo hii hapa, na nyimbo ambayo na biti ambayo imefanya nyimbo hii iweze kuonekana nzuri, lakini nyimbo kama nyimbo ni mbaya na haina maadili mazuri katika nchi nzima ya Tanzania. Nyimbo inaitwa Nitongoze, basi inahamasisha vitu vibaya viliweza kutokea katika mitaa tofauti tofauti, lakini hata kusikiliza nyimbo yenyewe utagundua wazi kabisa ndani ya maadhi ya zile nyimbo. Katika verse ya pili anasema kwamba hela ya kodi nitakunywa pombe, baba mwenye nyumba akizingua nitampa vikombe. Yaani ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba nyimbo haina maadili kabisa katika jamii nzima ya Tanzania. Yaani ni nyimbo ambayo haina muonekano mzuri katika jamii nzima hii ya Kitanzania. Sasa mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang bwana wamekashifu sana nyimbo hii hapa kwa kusema kwamba ni nyimbo ambayo haina maana, yani imekaa vibaya, lakini pia vile vile ni nyimbo ambayo haina mashairi mazuri katika jamii nzima ya Kitanzania. Sasa umelinganisha nyimbo hii hapa na nyimbo ambazo zipo katika albamu ya mtu mzima Konde Boy, albamu ile ya Made for Us, basi utagundua wazi kabisa kwamba ni nyimbo ambayo haina maadili yoyote katika nchi nzima ya Kitanzania. Sasa RAYVANNY bwana ngoja kuwajibu, ameandika hivi: tuzo zote tunazo, Grammy on the way. Sasa wanasema kwamba RAYVANNY anakuambia kwanza tuzo zote wanazo, yani WCB. Hivyo basi Grammy on the way, yani Grammy iko njiani. Bwana tusubiri Grammy, kama RAYVANNY alivyosema kwamba wanasubiri Grammy tu, lakini tuzo zote wanazo timu zote za WCB. Basi RAYVANNY anajibu mashabiki wa Konde Gang kwamba watulie kimya, wao wanatoa nyimbo nzuri hazina maadili, lakini tuzo wanachukua wao kama wao. Huyu ni RAYVANNY Vanny Boy Chui kutoka pale WCB. Sasa cha msingi ni wewe udondoshe comment yako tuambie, je, unahisi kweli hizi ni nyimbo ambazo zina maana, lakini pia vile ni nyimbo ambazo zinachukua tuzo lakini katika nchi hii nzima ya Tanzania. Lakini pia vile nikukumbushe tu kwamba make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.